Akiwa amekaa, hata wewe upande miti futi 100 huwezi ona, na hiyo kitu iko tu hapa. Sakaja is the best candidate ya Raila Amolo Odinga. Na sisi kama watu wa ODM, umejua sasa hivi nilikuwa nimesimama hapa, nimesikia watu wengine wanakuja hapa, alafu wamepanga kutoka Kingpin ya Wajaluo mpaka MCA. Hajui Joho, sijui nani, hey, hey, hey. Na anapeana 20 20 bob 20 bob hapa.
Eyawa.
Nataka niwaambie, hii nyumba mnapangaga inaitwa aje? ODM. ODM. ODM hata kitambo tu ufike kwa dais mahali Raila anakaanga pale. My friend, kitambo tu ufike hapo kwa hiyo dais. Nyinyi hamjui ODM yenye mnaongelea. Hamjui ODM. ODM kitu ya kwanza mnakuwa kwa uwanja mnapigana hadi damu itoke. Ndio tujue nani amewin.
Kama vile unanipiga
Ndio uwekwe mbele. My friend, wewe sasa venye umepigwa umequalify kwa ODM.
Eyawa.
Umejua mimi nasikia watu wengine wanasema ati oh, sijui nani Kingpin, sijui my friend. In Kisumu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Oile. Oile alikuwa anapiga Raila kama gunia.
Eyawa.
Wakati Raila alienda tu Got Ramogi akarudi, alipigana na Oile mpaka siku hizi Oile alikuwa akitaka kufanya hata mkutano ya chief baraza, anapigia Raila simu. Na hizo vitu mmeanza kuona kama zimeanza kufanya. Umejua Raila ni juhudi. Raila ni juhudi ile inafanyaga titi hiyo. Hiyo ndio Raila. Raila ndiye alidanganya nani hapa?
kama mimi
Kidero Jasu, Kidero. Peter Evans Kidero. Hata sasa wewe kijana yangu, umejua Raila ndiye alimfanya aanguke hapa Nairobi. Alafu Raila akamdanganya, sasa wewe kijana yangu, ende unilindie boma huko Homa Bay. Kidero ndio huyo akaenda, Raila amemtuma Homa Bay. Kidero akakampeni akasema, oh, mimi siwezi shindwa na mwanamke mwenye hawezi kojoa kwa balcony. Siwezi shindwa sijui na mwanamke sijui mwenye afanyi nini, mwenye ameolewa amenunuliwa na ng'ombe. My friend, Kidero sahi alikuwa anasema ati anataka kuwa kingpin ya Nyanza. Sahi hata kiita baraza wenye wanaenda huko lazima waulize Raila tuende ama tusiende. Kwa hivyo Raila ni juogi. Raila huwezi pigana nayo. Na sisi tunapenda Babu Owino ndugu yetu. Lakini hao vijana wetu hapa Jacaranda wanaweka hii kitu ni kama sasa Raila anapigana na Babu. Wacheni kuweka hii kitu hivi. Unajua mkiweka hii kitu hivi mtafanya Raila apeleke Babu Canada na Miguna Miguna. Na hatupendi hivyo. Babu ni kijana wetu na Babu tunampenda.
na tunampenda na ni kingpin.
Wacheni Babu, bado ni kijana mdogo.
Aive.
Hawa watu wenye wanaitwa Wakikuyu ni watu wabaya kabisa hii Kenya. Watadanganya Babu ati wewe simama gavana. Umejua mimi nashangaa na hii ugavana ya Babu. Naona wenye wanamsupport, wenye mnamsimamisha ni Wakikuyu. Na Wakikuyu ndio watautekangi kwa kisiasa. Sasa wanasimamisha Babu gavana, ndio hapa Mureithi achukue. Alafu tena wakishaenda huko tena si wamesikia wanataka kusimamisha Kikuyu wao. Sasa Sakaja asimame, Tim Wanyonyi asimame na Babu asimame, wote ni ODM. Unasikia? Ndio Kikuyu wao wachukue.
Kuna mwingine anaitwa Kang'ethe wakakura wakakoso.
Hamuoni hiyo hesabu? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Babu Owino, wewe ni kijana wetu. Kuja kwanza malizana na Mureithi hapa. Tumalizie Mureithi hapa. Unatuacha at danger. Malizana na huyu jamaa hapa. Uwanja bado ni mdogo. Babu wewe bado ni mdogo. Wewe ni kijana mdogo, hauna miaka.
Eyawa.
Hata hizo nywele za white zinakutokea kwa kichwa, hizo si uzee.
Ni utajiri.
Hizo si hizo ni nini my dog? Hizo ni wisdom.
Babu Owino, Babu Tialala,
Hizo ni wisdom zinakutokea. Kwa hivyo kaa mpole Babu, wewe ni kijana wetu.
tafadhali ni wewe.
Raila baba yetu ni baba yetu. Hata akikohoa unamuuliza dadi unasema nini? My friend, hii siasa tunapiga hapa Jacaranda, tuache kugonganisha babu na baba.
Kama kuna swali babu anajibu, kama kuna jawabu anajibu.
Anajibu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mimi kura ya AU haitaki maombi, na hiyo maombi ya kesho ya Jacaranda sitakuja kwa sababu Ruto ni mapanga lei.
Eyawa.
Ndugu ya Yesu.
Wewe kuja swendo,
Ndugu ya Yesu. Ndugu Raila, umejua Ruto alienda State House na akabomoa kanisa yenye ilikuwa State House, akajenga club, akajenga kanisa.
Yeye anakutana na Mungu direct.
Kulikuwa na club huko, akabomoa na akajenga kanisa na akaweka mamsoma huko. Sasa hivi mnasema nyinyi ndio mnajua Mungu sana, mnaenda kuombea baba.
Mjukuu, mjukuu, niongojee niongee.
Mimi nataka kuwamaliza nikisema hivi.
Kuliko ndugu ya Yesu.
Ongojea niongee, usiende.
baba lazima aombewe.
Mapasta wote wenye wanaongea na Mungu direct walishaombea baba.
Ee Mungu Ethiopia.
Relax, relax. Ngoja kwanza.
Ule mtu alikuwa.
4:30 p.m. Time saa 2:30. Lakini saa 2:30.
Okay, mimi nikisema.